Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin, la siyma baqiyatillah fil aradhin arwahuna li turabi maqdamihi al-fida. Wazee wangu, mashehe zangu, ndugu zangu, dada zangu, wanangu, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eidul Mubarak kwenu nyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie saumu zetu na sala zetu na ibada zetu, na mwezi mtukufu wa Ramadhan tuliojaliwa kuufunga uwe ni katika miongoni mwa hasanat zetu, katika mambo ambayo kwamba yatabaki katika hazina zetu na yatakayotufaa insha Allah taala katika siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainue daraja kila mmoja wetu na atuwezeshe kubaki katika hali ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eidul Fitr al-Mubarak ni siku ambayo kwamba ni muhimu sana kwetu sisi wote ambao kwamba tumeshiriki katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni siku ambayo kwamba tunaifananisha na siku ya kuchukua zawadi baada ya kufanya mtihani. Ni siku ambayo kwamba tunapokea tunikio ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zawadi za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu sana ni kukumbuka yale ambayo kwamba tumeyatenda, yale ambayo kwamba tumeyafanya, kukumbuka mapungufu yetu na yale ambayo kwamba hatukuweza kuyafanya, kuyatekeleza kisawasawa. Siku hii iwe ni siku ambayo kwamba tutajikumbusha haya yote. Ikiwa tumehisi alhamdulillah kuna mafanikio katika baadhi ya mambo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, na ikiwa tumejikuta na mapungufu na kwamba hatukuweza kutekeleza vilivyo, hatukuweza kuchunga haki za mwezi wa Ramadhani vilivyo, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira na tumwombe fursa katika maisha yetu ya kuweza kurekebisha, ya kuweza kujitengeza, ya kuweza kuelekea kwake kwa usafi na kwa utahara. Mlango wa tauba haujafungwa, mlango wa istighfar bado uko wazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi tukate tamaa, bali tuwe na matumaini ya kupata maghfira, ya kupata rahma, ya kupata hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii vile vile ni siku ambayo kwamba yatakana tushirikiane katika furaha, katika kuendeleza mazuri baina yetu katika jamii yetu. Wale ambao kwamba ni wanyonge, wale ambao kwamba ni madhaifu, tujaribu kuwapa mkono. Siku ya Fitr tunapofuturu, tunapofurahikia, tuangalie watu wa karibu yetu, tuangalie maskini, tuangalie mafukara, kama ilivyokuwa spirit, kama ilivyokuwa katika hali ya mwezi wa Ramadhani tulipokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awape kila ambao kwamba hawana na awalishe ambao kwamba wana njaa, awape wale ambao kwamba wana kiu, awavishe wale ambao kwamba hawana mavazi. Leo ni siku ya kuendeleza hayo na kuwafikia wote ambao kwamba wana dhiki mbalimbali, ili kwamba na wao wahisi furaha ya siku hii. Na bila shaka ni kutilia mkazo kwamba siku ya Fitr sio siku ya kuwa huru kufanya maasi, kufanya madhambi, kuingia katika uchafu, ama siku ya kuachiliwa kwa tufanye lolote ambalo kwamba tunatakana kulifanya. La, ni kinyume na spirit ya siku ya Eid. Siku ya Eid al-Fitr ni siku ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyoambiwa katika hadith, kila siku ambayo kwamba hujamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ni siku ya Eid. Siku hii ya Eid ipambwe kwa mazuri anayompendeza na anayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku mambo ambayo kwamba yanatutenga na Mwenyezi Mungu na yanatufikisha katika ghadhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusiwe ni siku ya kutangamana wanawake na wanaume, siku ya kucheka, siku ya kujiachilia bila nidhamu, bila kuchunga mipaka Bila kuhifadhi ya sitara na hijab. Ni siku ambayo kwamba ndani yake nitakana tuhakikishe kuwa kuna taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapofurahikia iwe tunafurahikia mazuri ambayo kwamba tumefanikiwa kuyafanya, na tuhuzunike kwa yale ambayo kwamba hatukuweza kuyafanya na kwa makosa ambayo kwamba labda tumeyatenda hapa na pale. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni siku ya kheri, siku ya baraka, na isiwe ndio mwisho wa sisi kuiona mwezi wa Ramadhan, isiwe ndio mwisho wa sisi kusherehekea siku kama hii ya leo. Na Mwenyezi Mungu ajalie kwamba Eid zinazokuja ziwe ni Eid ambazo kwamba tutasherehekea pamoja na imamu wa zama zetu, al-Imam Sahib al-Asri wa Zaman, ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair. Kila mwaka Mwenyezi Mungu adumishe kheri na baraka kwa wote, Waislamu na sio Waislamu, kuenea kheri katika jamii zetu na nchi yetu iishi katika amani na katika mahusiano mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi.